بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1439، katika darsa ya risala Nawaqidh al-Islam الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، tulifikia الناقض الخامس، kitanguo cha tano miongoni mwa vitanguo vya Uislamu, waliyadhu billah. Qala man abghadha shay'an mimma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam walau amila bihi kafara ijma'an, yoyote atakayechukia chochote kile katika yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hata ikikadiriwa atakitendea kazi na kukifanya kile alichokichukia, kafara ijma'an, huyo atakuwa amekufuru kwa ijma' ya wanawavyuoni, hakuna ikhtilaf baina yao. والدليل قوله تعالى ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. Hayo ni kwa sababu waliyachukia aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, basi akavibatilisha vitendo vyao. Hadha huwa an-naqidh al-khamis min nawaqidh al-islam. Hiki ndicho kitanguo cha kwanza katika cha tano katika vitanguo vya Uislamu alivyovitaja Sheikh rahimahullah ta'ala. قوله رحمه الله من أبغض شيئا، نقل العلامة شرف الدين موسى الحجاوي رحمه الله الاتفاق على أن من أبغض شيئا مما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم ولو عمل به فهذا يكفر. Amenukuu العلامة شرف الدين موسى الحجاوي رحمه الله اتفاق ya wanawavyuoni ya kuwa mwenye kuchukia chochote katika yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata akikifanyia amali, akifanyia kazi, fahadha yakfur, huyu atakufuru, waliyadhu billah. Wa huwa naw'un min anwa'i an-nifaq al-i'tiqadi alladhi yakfuru sahibuhu. Na kichanguo hiki ni aina katika aina ya unafiq wa itikadi ambao ni sababu anayesifika nao kukufuru na kutoka katika Uislamu, waliyadhu billah. Wayakhludu fi an-nar wa yakunu fi ad-darki al-asfali minha, na atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam anayekufa na hali hii, bali atakuwa katika tabaka la chini kabisa la moto wa Jahannam. Sawa'un kana bughdhuhu fi shay'in min al-aqwal au al-af'al Au min alwajibat au min almustahabbat au min al-amr au min an-nawahi, min al-awamir au min an-nawahi. Na chuki yake ni sawa awe atachukia chochote kile katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha kwa vitendo vyake, au akachukia jambo lolote ambalo ni la wajibu au jambo linalopendekezwa au jambo lililoamrishwa au kukatazwa. Almuhim, chochote kile alichokuja nacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. والدليل قوله تعالى والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم, na waliokufuru kwa wao ni maangamizo, na Allah subhanahu wa ta'ala atavipuuza vitendo vyao. Dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum, hayo ni kwa sababu waliyachukia aliyoyateremsha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala akavibatilisha vitendo vyao. Wala yakunu ihbatu al-amal illa bilkufri washirk, ni jambo ambalo linajulikana kuwa kubatilika kwa amal zote za mwanadamu hakupatikani isipokuwa imma kwa yeye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala shirki kubwa, au kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala kufuru ambayo ni kubwa yenye kumtoa katika Uislamu. Wallahu azza wa jalla yaqul walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Allah subhanahu wa ta'ala akaweka nas ya kuwa kile kinachobatilisha a'mal zote kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala au kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. وقال سبحانه وتعالى ذلك بأنهم اتبعوا ما أسخط الله وكرهوا رضوانه فأحبط أعمالهم. Hayo ni kwa sababu wao waliyafuata yaliyomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala na wakachukia yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah subhanahu wa ta'ala akavibatilisha vitendo vyao. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى فمن النفاق ما هو أكبر. Katika nifaq, unafiq, kuna unafiq ambao ni mkubwa. Na tukizungumzia unafiq mkubwa ukusudiwa an-nifaq li'tiqadi, unafiq wa kuitakidi. Sheikh al-Islam rahimahullah sema famina an-nifaqi ma huwa akbar, katika nifaq kuna unafiq ambao ni mkubwa. Yakunu sahibuhu fi ad-darki al-asfali min an-nar, na mwenye nifaqi hii atakuwa katika tabaka la chini kabisa la moto wa Jahannam. Kanifaqi Abdullah ibn Ubay wa ghairihi, kama unafiq aliyokuwa nao Abdullah ibn Ubay ibn Salul na wengineo katika wanafiq. Bi an yudhhira takdhib ar-rasul au juhuda ba'd ma jaa bihi, adhihirishe kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au kukanusha baadhi ya yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, au bughdahu, au kumchukia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au adama i'tiqadi wujubi ittiba'ihi, au kutoitakidi uwajibu wa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, au almasarrata binkhifadhi dinihi, au kufurahikia kwa kuanguka dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au almusaati bidhuhuri dinihi, au kuona vibaya Kuchukia kushinda hii dini ya Uislamu aliyokuja nao Mtume sallam wa nahu dhalika, na mfano wake katika haya, mimma la yakunu sahibuhu illa aduwan lillahi wa rasulihi, katika yale ambayo mtu akiwa nayo hawezi kuwa nayo isipokuwa ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa anayekuwa na moja katika haya na miongoni mwa yale aliyoyataja, anaichukia aliyokuja nayo mtume sallallahu alayhi wasallam. وقال شيخ الإسلام الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى: فأما النفاق الاعتقادي فهو ستة أنواع. أسمى أنافق واعتقادي uko aina sita, kisha akaanza kuorodhesha. Qala takdhibu rasul, kumkadhibisha mtume sallallahu alayhi wasallam, au takdhibu ba'dhi ma jaa bihi rasul, au kukadhibisha baadhi ya yale aliyokuja nayo mtume sallallahu alayhi wasallam, au bughdhu rasul, au kumchukia hasa mtume sallallahu alayhi wasallam, au bughdhu ma jaa bihi rasul, au kuchukia yale aliyokuja nayo mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii pia ni katika nifaq. Au almasarratu binkhifadhi dini rasul, au kufurahia kudidimia na kuanguka kwa dini ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Au alkarahiyatu bintisari dini rasul, au kuchukia kushinda dini ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Fahadhihi sittu, aina sita ya nifaq ya unafiq, sahibuha min ahli ad-darki al-asfali min an-nar, mwenye kusifika na aina moja katika aina sita hizi za nifaq i'tiqadi, basi huyu ni katika wale ambao watakuwa katika tabaka la chini kabisa la moto wa Jahannam. Sallallahu alaihi wassalam. Wa karahatu بعض ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم ينقسم إلى قسمين. Kuchukia baadhi ya yale aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam kumegawanyika vigawanyo viwili. Al-awwal an yubghidha بعض ما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم مع اعتقاد أن ما جاء به وشرعه ليس فيه فلاح ولا نجاة. Aina ya kwanza, achukie baadhi ya yale aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuitakidi kuwa yale aliyokuja nayo mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyaweka kuwa ni sheria ya Allah, ndani yake hamuna kufaulu wala kuokoka na adhabu. Hadha kufrun mukhrijun min al-millah, kuchukia huku ndiko kule ambako ni kufur kuna kumtoa mtu katika Uislamu, wal billah. ودليل ذلك ما أورده المؤلف من قوله تعالى: ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم. ولا يكون حبوط العمل إلا مع الكفر الناقض للإسلام. Kuharibika kwa amal na kubatilika kwa amal hakupatikani isipokuwa kwa jambo ambalo ni kufru inayomtoa mtu katika Uislamu, al-mukhrij min al-milla. Idh anna al-kufra al-asghar la yuhbitu ma'ahu Al-amal. Ama kufru ikiwa ni ndogo haiharibu amali zote. Kwa hiyo hii ni kumaanisha kuwa hii ni kufru kubwa. Kwa hivyo hii ni aina ya kwanza. Awe atachukia, na katika kuchukia kwake aitakidi kuwa hii sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallam haina kufaulu ndani yake. Athani an yubghidha ba'd ma jaa bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ma'a i'tiqadi annahu al-haqq was-sawab. Achukie tu baadhi ya yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kuitakidi kuwa ni haki na ni usawa. Fahadha laysa almaqsuda huna, ili silo linalokusudiwa hapa, bal hadha fisqun wa huwa naw'un min ittiba'i alhawa. Hii ni fisq na ni aina ya mtu kufuata matamanio ya nafsi. Kwa mfano, atakikana amke alfajiri ya swali kila Muislamu, akawa achukie lile jambo la kuamka asubuhi, lakini iwajua kuwa ni wajibu na iwatakidi kuwa ni kheri, lakini kwa uvivu wake alikuwa nao basi akachukia kule kuamka, lakini mwisho wa kwisha akaamka akaswali, akawa amechangamka akaswali. Ila tokea kwa wanadamu, ila tokea kwa wanadamu. Wadhabitu albughdh alkufri, ili kujua huku kuchukia ni kule kuchukia kwa kufur. Dhabit yake anna man abghadha shay'an wa karihahu li'annahu min dini llahi fahuwa kafirun bil ijma', yule ambaye atachukia jambo kwa sababu ni dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio iwachukia, basi huyo atakufuru kwa ijma'. Amma man karihahu lighairi dhalika falaysa kafiran, ama yule ambaye atachukia lakini si kwa sababu hiyo, huyu si kafiri. Na alama ya kuwa kuchukia kwake sio kule ambako ni ukafiri, anna hadha alkurh mawjudun sawa'un alima anna ash-shari'ata ja'at bihi au la, kuwa kule kuchukia kwake lile jambo kupo sawa awe yuwajua sheria ndio imeamrisha au si sheria iliyoamrisha. Wadhālika yaudu imma ila mashaqqa au ghair dhalika min at-tab' al-mujarrad, na hii imma yarudi katika kuwa ile ibada kwake kwa mfano ni nzito, tabia yani ya binadamu, watu wengine wako namna hiyo. Kwa sio kila kuruh ya moja kwa moja kuwa nini ni kufrun akbar mukhrijun min al-milla, ingawa kuna kule kuchukia ukaona kuwa ni makosa. Kwani nimeamrishwa hijab kwa wanawake kujistiri? Yubghidhu alhijab au yubghidhu tahrim az-zina, achukia kwa nini imeharamishwa uzinifu. Au yubghidhu i'faa al-lihyati, achukia kwa nini watu wameweka ndevu, mimi nachukia sana hizi ndevu. La, hii sheria, hata kama sheria pia nachukia sheria imewekea nini mambo kama haya. Mambo mengine uchafu tu, anaweza kufanya istihza ndani ya nini? Ndani ya kuchukia, kwa sababu ni dini aichukia. Fahuwa kufrun hatta walau amila bihi, hata akiitendea kazi atakuwa amekufuru, walqiyadhu billah. Na mwenye kuchukia kwa mfano adam alikhtilat baina ar-rijali au baina ar-rijali wan-nisa, kwa nini sheria imekataza watu kutangamana wanaume kwa wanawake, na kuwa kwa nini imewekwa ni katika dini? Tizama ibada ya swala, haramu kutangamana wanaume kwa wanawake, na wako kwenye ibada. Ibada ya swala ni haramu, itakuja huko nje kwenye ibada. Wakati watu waswali, akili zao ziko kwenye nini? Kwenye ibada. Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam wamekataza ikhtilat. Sasa uje uko nje huko utakuwaje? Mbabi aula, hiyo itakatazwa ikhtilat. Kwa akawa achukia yeye, achukia tu kwa sababu ni dini.
Kadhalika man abghadha tahrima halqi lihya, achukia uharamu wa kunyoa ndevu, likaunihi min ad-dini, kwa sababu ni katika dini. Kwa nini ni katika dini? Dini nini sasa hii? Fanaqulu inna hadha riddatun, huku ni kurtadi, wal iyadhu billah, nas'alu Allah al-afiyata wassalam. Na hapa ndiyo kuonyesha umuhimu wa kusoma nawaqidul Islam. So kuna baadhi ya mambo ambayo mtu aweza kuona ni ya kawaida, lakini mtu akiwa nayo wal iyadhu billah yutoka katika Uislamu, nasallallahu alafiyata wassalam. والواجب على المسلم أن يرضى بما جاء في كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. واجب ومسلم ni kuridhia kile kilichokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na sunna ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam. يقول الله تعالى وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Hana khiyari mu'min wa kiume wala mu'min wa kike, hana khiyari anapopitisha amri Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, ni kufuata tu, kufuata kabla hata ya kuuliza. Maadamu aliyezungumza ni mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wajibu juu ya kila muislamu kufuata. Falwajibu ala almuslimi an yaqul sami'na wa ata'na, huo ndio wajibu juu ya muislamu, awe atasema nimesikia na nimetii. Najua hikma yake, sijui hikma yake, maadamu ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ni amri kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sina budi isipokuwa ni kuikubali na kuifuata. Hicho ndicho kitanguo cha tano katika vitanguo vya Uislamu alivyoviorodhesha al-Imam al-Mujaddid rahimahullahu ta'ala. Biidhnillah ta'ala, katika kikao kinachofuata tuzungumzia an-naqidhu as-sadis, kitanguo cha sita katika vitanguo vya Uislamu. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam, wa nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. ونسأله سبحانه وتعالى أن يثبتنا على السنة والحق حتى نلقاه وهو راض عنا. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.